Mange ameshangazwa na muonekano wa Zari the Boss Lady. This time around tunafahamu Zari yupo zake Rwanda huko. Sasa kuna hizi picha baadhi ambazo zina trend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni pamoja na hizi picha ambazo zinaonyesha muonekano wa Zari the Boss Lady ukiwa kwenye hali ya ngozi ambayo imezeeka sana, tofauti na zile ambazo tumezoea kuziona kwenye mitandao ya kwake, hasa zile ambazo anaziposti yeye. Hii ni kama mara ya pili hivi tunaliona hili tukio. Juzi hapo tuliona kuna picha ambazo walizishare baadhi ya watu zilikuwa zinatokea Uganda. Kuna time tunajikuta tunaweza kuamini kwamba huu ndio muonekano sasa labda wa Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi, kwa kuwa ni mara ya pili sasa hivi tunamwona akiwa kwenye hali hii. Tunajitahidi kutazama baadhi ya picha kwa sababu tuna relate kile anachokishare yeye kwenye Instagram account ya kwake na hiki ambacho tunakiona kwa watu wengine. Kwa picha ambazo zinapigwa na simu za watu wengine zina utofauti mkubwa sana na picha ambazo anazishare yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Watu wengi wanaamini hizi za kwake zinakuwa na filter nyingi sana, ndio maana tunamuona bado akionekana kama kijana, yani ni kama anakuwa amezifanyia editing kubwa, ndio maana zinakuwa hivyo. Hivi ndivyo watu wanavyozungumza bana. Sasa mengi yanazungumzwa, lakini baadhi ya watu pia wamezungumza ya kwao. Lady Mercy wanasema huyu ni yeye, alikuwa mzuri, amejiharibu. By why she got okay, sawa. Ukitazama utaona kuna sehemu ya tumbo lake hapa Zari ambayo amefanyia surgery ya kitovu, ina muonekano mbaya sana, na watu wengi wanaitumia pia picha hii. Nimeona hata Maimartha ameiposti pale, anasema je, ni kweli wewe mtoto wa kike upo tayari kufanya surgery? Akionyesha kwamba surgery haya ndiyo madhara yake. Sawa, tunaendelea pia kuona mengine huku, maajabu haya bwana. Light wanasema the problem is not getting old, but the problem is she is not accepting the end. Okay, sawa. Jamaa anamaanisha pia kwamba tatizo la Zari ni kuto kukubaliana na hali ya hewa ama hali halisi kwamba yeye amezeeka. Yani hiyo ndio shida, hakubali kwamba yeye amezeeka. Mamricho anasema kuna wanaotamani hizi surgery jamani, mtu tumbo limekaa kama turubahi, nyama zilivyovutwa ka Mungu anisamehe tu ili tambi langu niendelee kubaki nalo. Da, noma sana. Mamricho anasema kuna wanaotamani hizi surgery jamani, mtu tumbo limekaa kama da. Okay, sawa. I think nilipita nayo pia. Unasema nimestuka nikajua Malkia Elizabeth kafufuka au Mange unamwedit, mbona amezeeka ghafla sana. Mr. Mesifa bana unasema unajua nilidhani kama kuku nikasema mbona ipo juu. Da bwana, noma sana bwana. Lomina umezungumza kwa kumshauri Mange, unasema we naye Mange pambana na umbea wako, kwani usipomposti Zari hii peji yako haiendi kokote. Shen type. Yani unamsakama mtoto wa watu utadhani alikunyang'anya mume. Kutwa Zari Zari huchoki ha we mwenyewe uko kama kituko na jamaa katukana sana bwana. Haya bwana. Anasema nimeumia sana, inasikitisha kwa kweli, kwa nini Zari hakubali kwamba umri umeenda kiasi hicho? Anajaza mafilter tu kwenye Instagram account yake, kila ukimuona unaweza kuhisi ni katoto kadogo, kumbe in real ni mzee kiasi hiki. Amondi anasema Mange unatushusha, unatushtua, ni usiku huku. Baba Vosi umesema mmeanza kumzeesha Zari wangu jamani, huyu si Zari. Kanamo anasema Mange, I wish you know how you look angry. Wewe mwenyewe ukitoa hizo sawa, tuachane na hayo. Kwenye siku za hivi karibuni Zari the Boss Lady, picha zinazotumwa kwenye simu za watu wengine ndio hivyo tena, wanasema amekuwa mzee. Lakini ukirudi kwenye simu za kwake yeye anaonekana bado kuwa kijana. Sasa tunashindwa kuelewa what is going on kwa upande wako Zari the Boss Lady, kipi ni kipi?
Unaweza kuniandikia pia ujumbe kupitia place ya maoni hapo down, unasimama na upande upi kwa haya ambayo tunayaona kwa Zari the Boss Lady. Lakini tatizo la hapa kwa Zari, kwa nini anasema kiasi hiki, ni kwa sababu ni kama hakubaliani pia na watu wanaoamini yeye amezeeka kwa sasa, bado yeye ameendelea kujiona kijana, na haya ndio watu wanayoyazungumza. Niandikie kile ambacho upo nacho tuweze kwenda sawa. Hapa ni Fresh Friday na hii ni Hot Chamber.